Damu ya Yesu, sifa na utukufu ili zikurudie wewe katika damu ya Yesu. Ninajua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako, hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia katika damu ya Yesu. Amen. Kisha auzuri, kuna mwingine hajawahi kukaa kamaliza ibada. Yesu akupe kumaliza ibada. Kama ni kupika mwaka mzima umepika. Amen. Yaani umepika mpaka mikono imeota supu. Mbona kule kwenye send-off unasubiriaga mpaka mziki wa mwisho ndio unaondoka? Kwa Mungu. Haleluya. Yaani linakutokaga jasho mpaka ile poda uliopaka michirizi imetokea na ung'atuki. Huku unataka chapchap. Piga hesabu, ningeanza kufundisha tusingeomba. Hao watu wote waliopata shida manake wangeondoka na shida. Amen. Hii nimewaambia, hii semina tumeipata kwa muujiza. Na kwa sababu tumeipata kwa muujiza, hebu tutumie huo muujiza. Sema amen. Tunaweza tukashughulika hapa na uponyaji wa miaka 10 ijayo na hakuna atakayeiba uponyaji wetu. Sema amen. Tunaendelea na somo letu, vitu vya kujua juu ya mwanamke. Vitu vya kujua juu ya mwanamke. Nikasema ndani ya mwanamke kuna vitu vingi ambavyo wewe hujui, lakini Mungu aliviweka ndani ya mwanamke. Sema amen. Na nikasema sizungumzi mwanamke kama jinsia. Nikizungumza mwanamke kama jinsia, mwanamke ni chombo dhaifu kwa jinsia yake. Sema amen. Lakini nikizungumza kwa mwanamke kwa habari ya kusudi la Mungu, mwanamke ni imara kuliko nguzo ya chuma katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa nikasema ndani ya mwanamke kuna vitu vingi sana Mungu ameweka. Kuna vitu vya baraka Mungu ameviweka. Na nikasema huwezi kuviona ni mpaka umekuwa mwombaji, ni mpaka umekuwa msoma neno, ni mpaka umekuwa mtoa sadaka, kwa sababu Mungu amevifunga huko ndani. Kadiri unavyojiombea ndivyo unajua mimi ni nani. Kadiri unavyojiombea unajua kuna kitu kikubwa Mungu aliweka ndani yako. Sema amen. Kwa mfano nikasema hivi, kwa mfano ni rahisi tu kuomba kujua wewe ni nani. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamuuliza Mungu, mimi ni nani? Na Mungu akakwambia wewe ni nani. Ni rahisi. Kwa mfano mimi unavyoniona hapa, ni rahisi kwenda kumuuliza Mungu mimi ni nani, na Mungu akaniambia wewe uko hapa, kwa sababu kuna mtu ajui wewe ni nani na ajui umeumbwa kwa kusudi gani. Yaani kuna mtu anaweza akakudharau na wewe ukadharaulika pasipo kujua ndani yako Mungu amekuwekea vitu vya ajabu sana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na mimi umeelewa mpaka hapo, sema amen. Nasema ndani yako Mungu ameweka vitu vikubwa. Ndani yako Mungu ameumba vitu vikubwa na vinahitaji kutoka, na shetani hataki kuzuia vilivyoko ndani yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nikasema ni rahisi kujua, sema ni rahisi kujua. Kasimame pale mbele wewe mchumba, kasimame pale mbele. Nasema ni rahisi kujua. Ngoja tuombe kwa huyu dada, tuombe tu mbele za Mungu. Inua mikono yako juu, tumwambie Mungu ulivyovikusudia viachiliwe na huyu dada na miungu na nguvu za familia. Uone, sema damu ya Yesu, ninaomba damu ya Yesu iende kwenye tumbo la mama yake. Saa hiyo Bwana, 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 ninaomba katika damu ya Yesu ulivyomkusudia shetani, achia miungu ya familia, achia, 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 achia hatua zake, achia ndoa yake, achia mume wake, achia mume wake, achia dola zake, achia milioni zake. Sai, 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 tunavunja zile madhabahu zote ambazo zimeshikilia kusudi la Mungu linaachiliwa juu yake. Ondokeni, bebeni kwa mikono yenu, mwache tu, beba kwa mikono yenu, beba, beba, beba vyote, vyote. Mungu alimuumba kwa vitu vikubwa, hivyo mlivyozuia mnaviachia, mnaviachia leo wala si kesho. Haya, achia, achia. Mimi nataka mwachie tu kwenye mikono yake huo utajiri Mungu aliyoweka kwenye hiyo mikono, nataka utajiri wake. Tumwache tu kwanza. Mnamwona huyu? Maana yake vita yake ni kile Mungu alichoweka ndani yake. Amen. Maana yake ndani yake viko vitu vikubwa, viko vitu vya baraka, na kuna saa anaota vitu vikubwa lakini haoni vikitokea. Kwa nini haoni vikitokea? Kwa sababu kazi ya adui ni kuzuia kile ambacho Mungu ameumba ndani yako. Lakini unapoomba kama hivi tunavyoomba, ni rahisi kumsemesha adui aache na vikaachiliwa. Ndio maana unaangalia unavyoota kwenye ndoto juu ya maisha yako na unavyoishi ni vitu viwili tofauti. Mpaka kuna saa hasira zinakushika. Kwa nini hasira zinakushika? Mungu alivyokuumbia anavidai vitoke, anavidai vitoke, anavidai vitoke. Kwa maana usipovuka Mungu atakuchosha kwa ndoto. Utaota hizo ndoto mpaka siku Mungu atakapokupa. Sema amen. Sema Yesu, sasa sadaka zote za miungu ziondoke kwa huyo dada katika jina la Yesu. Kemeni, msimuinue kabla hajafunguka. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Kemea mama mpaka funguke.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Mwanyemba fasta, hakikisha funguke. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 10 tumekuwa tukisimama hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Wakorintho wa pili sura ile ya 10, neno la Mungu linasema hivi:
Damu Yesu, kwa damu Yesu.
lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nikasema lile neno Mungu ametufunulia kwa lugha nyepesi, Mungu amekujulisha kwa lugha nyepesi, Mungu amekuambia, kwa sababu Mungu lazima aseme. Hawezi akakupa kitu asichokuambia. Ndio maana kuna mtu anasema nimefunuliwa. Mimi sizungumzile kila mtu kimkana sasa, mimi nimefunuliwa fulani ni mchawi. Mimi sizungumzie hicho. Sema amen. Mimi nimefunuliwa kanisani sijui kuna hiki. Mimi sizungumzie. Nazungumzia kile ambacho Mungu amesema na wewe. Kwa sababu Mungu anasema na watoto wake kwa njia ya ndoto. Mungu anasema na watoto wake kwa njia ya maono. Mungu anasema na watoto wake kwa njia ya wasiwasi. Mungu anasema na watoto wake. Sema amen.
Ndio maana anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Anasema ni nani ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Sema amen. Kwa nini Mungu anakufunulia au kwa nini Mungu anajitambulisha kwako katika yale aliyoyakusudia kwako? Ni kwa sababu kuna mahali Mungu anaenda na wewe. Ni kwa sababu kuna mahali Mungu anataka asimame na wewe. Ni kwa sababu kuna vitu Mungu anataka akupe, lakini ili ujue ni Mungu amenipa, lazima Mungu akujulishe, lazima Mungu akusomeshe, lazima Mungu akwambie. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Jambo la kwanza leo nina mambo matatu. Kwenye mambo matatu hatuchomoki leo mpaka Mungu amejibu. Jambo la kwanza, mwanamke mwenye agano na misingi ya familia, imani, kimtazamo, kimaombi na kisadaka. Mwanamke mwenye agano na misingi ya familia, imani, kimtazamo, kimaombi na kisadaka. Mwanamke mwenye agano na misingi ya familia, imani, kimtazamo, kimaombi na kisadaka. Sasa nimekuwa nikizungumza toka Jumapili kwa habari ya Mungu anapoingia agano na mwanamke. Tunaenda ndani kidogo. Mwanamke mwenye agano na misingi ya familia, imani, kimtazamo, kimaombi na kisadaka. Sasa nisikilize, Mungu anaachilia misingi. Jana si tulikuwa tunaangalia misingi ya pande mbili, si ndio? Kushughulikia misingi ya pande mbili, manake upande wa mume wako na upande wa kwako. Nikasema huko Mungu ameweka jicho la utafiti na sikio la utafiti. Ni mara nyingi nikasema mwanamke anataka kujua upande aliolewa, misingi ya hiyo familia ikoje, si ndio? Ina magonjwa, ina uchawi, ina uganga, ina umaskini, ina urefu. Atataka kujua. Lengo la kujua ni kwa sababu anataka kusimamisha misingi ya kwake juu ya familia yake, isiyofanana na kule alikotoka, isiyofanana na kule alikoolewa. Sema amen. Kwa sababu siku zote mwanamke mwenye agano anahangaika kutambulikana kama yeye. Hataki kutambulikana kwa ajili ya wazazi waliomzaa, hataki kutambulikana kwa wazazi wa upande wa mume wake, anataka kutambulikana kupitia misingi yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa nisikilize, nisikilize. Si kila mwanamke huwa anatafuta misingi ya familia yake. Mwingine ukimuuliza, niambie misingi ya familia yako, familia yako unataka iwaje? Hawezi kukwambia, lakini ameolewa, lakini amezaa. Unamuuliza, niambie uzao wako unatakaje? Hawezi kukwambia. Unamuuliza familia yako unatakaje? Hawezi kukwambia. Kwa nini? Ndani yake hajawahi kujua kwamba yeye ni mtengeneza misingi ya familia yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuna mwanamke nataka nikwambie, kuna mwanamke hawezi amwamini hata dada yake, hawezi kumpa mtoto wake, hata shemeji yake hawezi kumpa mtoto wake. Anakomaa na uzao wake. Anacholinda pale ni misingi. Hataki uzao wake ukue nje ya misingi ya kwake. Hataki uzao wake ulelewe nje ya misingi ya kwake, kwa sababu ndani yake kwenye ile misingi lazima kuwe na imani. Kwenye ile misingi, imani kazi yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake, kwa nini sasa kwenye misingi yake anaweka imani?
Kuna kitu anatarajia kitokee juu ya uzao wake. Sema amen. Kuna mwingine amezaa, hana chochote anachotarajia juu ya uzao wake, hana. Sikudanganyi, nataka nikwambie hivi, hana. Kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwenye misingi sasa ya uzao wake kuna kitu. Ndio maana anasema hata kama nikilala na njaa nitasomesha. Kwa nini anasema nitasomesha? Maana yake misingi yake inadai elimu. Kwa yuko tayari alale na njaa kwa sababu anataka, ana imani ya kusomesha kwa sababu kuna kitu anatarajia kitatokea juu ya elimu ya uzao wake. Lakini naposema kimtazamo, maana yake alichoona. Mtazamo ndio unaweka msimamo, mtazamo ndio unaweka nidhamu, mtazamo ndio unamfanya huyu mwanamke awe tofauti na huyu mwanamke, mtazamo ndio unamfanya huyu mwanamke aheshimiwe, ndio unafanya huyu mwanamke aonekane ni wa ovyo. Ni kwenye mtazamo. Mwingine ukikaa na mwanamke sasa hakuna chochote utakachoona ndani yake, hakuna mama yangu, hakuna. Yuko tu alale, avae gauni kwa sababu anatakiwa avae gauni, avae sketi kwa sababu anatakiwa avae sketi, lakini ndani yake unaona nini? Hakuna chochote unachoona. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini nimesema, lakini ndani yake wanawake ni watoaji wa sadaka. Kwani anatoa sadaka? Hatoi sadaka kwa ajili ya kumpa mtumishi. Misingi inadai sadaka. Sema amen. Kwa sababu ili kitokee kile ambacho nataka kitokee juu ya uzao wako, unadai sadaka. Sema amen. Kuna kitu umeelewa mpaka hapo? Ndio maana kuna mwanamke ni bendera fuata upepo, lakini kuna mwanamke huwezi kumyumbisha. Hata mtumishi angekuja wa aina gani achomoke. Kilichombana pale misingi. Sema amen. Kilichombana pale imani, kilichombana pale mtazamo, kilichombana pale ni sadaka. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Umeelewa mpaka hapo, si ndio? Mwanzo 21 nazungumza. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo 21 anasema hivi, Mwanzo 21 anasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaona hiyo furaha, anasema anionaye atacheka nami. Anasema ni nani angejua Sara angemzalia mwana Ibrahim? Ni kama vile mtu anasema, ni nani ajuae kama tungejenga mimi na mume wangu? Ni nani angejua kama tungesomesha na mume wangu? Kwa hali tulivyokuwa, kwa hali tulivyokuwa tunadharauliwa, kwa hali ambayo walikuwa wanatuona hatuna maisha, ni nani angejua? Unajua kuna saa unahitaji ukae kwenye ndoa yako katika vile vitu ambavyo Mungu amewafanikisha, alafu unajiuliza ni nani angejua kama tungefanya hiki? Sema amen. Lile neno ni nani? Manake Mungu ametenda kwa sababu kuna kitu amekiona, una uaminifu wake, kuna kitu ulikuwa unakitazama kitokee kwenye misingi yako. Sema amen. Angalia baada ya kumzaa mtoto, ule mstari wa 8. Angalia ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, ule mstari wa 8 linasema hivi. Anasema mtoto akakua, akaachishwa kunyonya, Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Neno hilo likawa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanaye. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia, baba hakujua misingi ya familia yake inataka nini. Mama alijua misingi ya familia yake inataka nini. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema baba alikuwa juu, mama alikuwa anajua. Niliwaambia hivi, kuna vitu vingine mume wako hataki kujua na Mungu hata kuruhusu umwambie mume wako, kwa sababu wewe ndio unailinda misingi ya familia. Sema amen. Wewe ndio umeshika misingi ya familia. Ndio maana Biblia inasema pale kwenye ile familia kulikuwa na mjakazi ambaye mfanyakazi wa ndani ambaye Ibrahim alizaa naye. Unajua, kwa sababu yule mtoto alitangulia kuzaliwa, maana yake alikuwa ni mkubwa kwa Isaka. Lakini angalia, yule mama Sara alikuwa na misingi yake na agano lake na Mungu juu ya uzao wake. Angalia, Biblia inasema siku moja wakati mtoto ameachishwa kunyonya na ametahiriwa, Biblia inasema aliona mwana wa Hajiri mjakazi akimdharau, akimdhihaki. Yule mama kwenye misingi ya familia yake alikataa dhihaka, alikataa dharau. Sema amen. Nasema hivi, alikataa dhihaka, alikataa dharau. Na kwa sababu alikataa dhihaka, alikataa dharau, angalia misingi ilimkataa Hajiri na mtoto wake, akamwambia mfukuze huyu. Biblia inasema lile neno lilikuwa mbaya sana machoni pa Ibrahim. Mungu akamtokea Ibrahim akiwa amekasirika, akasema hivi, katika Isaka utaitwa. Maana yake katika Isaka utatambulikana, katika Isaka utabarikiwa, katika Isaka utainuliwa. Akamwambia kila kwambialo Sara, sikiza sauti yake. Lakini ni misingi ndio ilikuwa inaamua. Kuna mwanamke ambaye sasa kwenye misingi yake hajawahi kukataa umaskini, kwenye misingi yake hajawahi kukataa kudharaulika, hajawahi. Yani kubali sahihi kila mtu akucheke, lakini kwenye uzao wako usichekwe. Ndio maana kuna mzazi akikosea mtoto anachapa viboko kweli kweli, kwa sababu kuna kitu aliisha kikataa. Kwa angalia, anasema asipotii bila shuruti atatii kwa shuruti. Atatii kwa shuruti kwa kazi gani? Viboko lazima vitembee, kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Kwenye kule anakotafuta anavaa uhusika. Kuna mama mmoja yuko huku ndani, nakwambia Junior, nitakuchapa mimi wewe. Ovyo kabisa. Mama anayetarajia kitu kwa mtoto wake aongeaje hivyo? Junior anakutandika, yani ile sauti ni fimbo kabla hajachapa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuna saa unakaa na mama jikoni, mimi nimekaa na mama jikoni, mama unakosea, anakupiga kibao cha shavu, unaangukia kule, anakwambia kaa hapa, unakaa. Wewe unadhani utumishi ndio umenitengeneza tabia hii? Misingi ya mama yangu ndio imenitengeneza, nimekuwa hivi. Upako unajazia tu kwa vile nilivyolelewa kwenye misingi ya familia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Baba Junior, unamwona mtoto wako anavyonijibu. Junior leta kikombe, sitaki. Baba Junior, unamwona mwanao, yaani mama huyo na akili zake, utavuna mabua, shauri yako. Sema amen.
Katika Kristo sema amen. Kwenye malezi ni mchaka mchaka, kwenye malezi ni ujeda au ni wanajeshi. Kwenye malezi ukijaribu kuitengeneza familia kama mayai, hakuna unachotarajia. Lakini wanaotarajia, oh, Mungu ameweka kitu cha ajabu ndani yao, ni wakali, lakini wanachotafuta uzao wao uje uwabariki baadaye, uzao wao uje uwatunze baadaye. Ndio maana Sara akamwambia kabisa Ibrahim, nimemwona mjakazi anadharau uzao wako. Akamwambia mwana wa mjakazi hatarithi na mwanangu Isaka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sijui kama unajielewa, sema amen. Weka misingi imara katika jina la Yesu. Weka misingi imara. Nasema hivi, weka misingi imara. Ndio maana nasema yule asiyekuwa na misingi ya uzao anatoboa ovyo vitoto vyake masikio. Nitobolee mtoto masikio, wewe hayakutoshi. Alafu unakuja huko na nena kwa lugha, umeharibu sikio la mtoto. Kwa sababu kibibilia waliokuwa wanatobolewa masikio ni watumwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema waliokuwa wanatobolewa masikio walikuwa ni watumwa. Kwa kutoboa sikio ilikuwa ni alama kwamba nimemkomboa, ataendelea kuwa kwenye familia yangu baada ya miaka 7 kupita. Soma Biblia yako. Wewe unatoboa masikio urembo. Ndio maana alipokuwa Haruni alipotaka Israeli waambatane na miungu ya ndama, ni kitu gani alisema? Nipeni pete zilizo katika masikio ya wake zenu. Wakampa na wakatengeneza ule mungu ndama. Soma Biblia yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Aka katoto sikatoboe masikio. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unajua si tunarahisisha imani ni kwa sababu tumekosa misingi. Lakini misingi ikiwa imara, huwezi kurahisisha imani wala huwezi kurahisisha uzao. Haleluya. Si umenielewa mpaka hapo? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa misingi ya familia ikiwa imara, ndipo Mungu anaanza kukubariki, ndipo Mungu anaanza kukusemesha, ndipo Mungu anaanza kukuambia ya kupasayo kama mwanamke. Sema amen. Jambo la pili, mwanamke mwenye agano na vita ya miungu juu ya misingi ya uzao wake kimafanikio. Mwanamke mwenye agano na vita ya miungu juu ya misingi ya uzao wake kimafanikio. Ngoja nirudie. Wengine wanaandika taratibu kama konokono vile, taratibu. Narudia kusoma. Mwanamke mwenye agano na vita ya miungu juu ya misingi ya uzao wake kimafanikio. Ngoja nikwambie mama yangu, ngoja niwaambie kitu mama zangu. Mungu ameumba kitu cha maombi ndani ya mwanamke, lakini lengo la haya maombi ni kukuza. Sema amen. Maombi kazi yake ni kukuza. Maombi kazi yake ni kulinda. Maombi kazi yake ni kufanya vita. Kuna wakati Mungu atakupa neema ya kukuza uzao kwenye misingi. Utakuwa unaombea akili za watoto, mafanikio ya watoto, hatua za watoto. Amen. Kwa sababu unakuza, tunaita maombi ya kukuza. Sema amen. Lakini Mungu atakupa pia maombi ya kulinda. Unaombea watoto wako ulinzi. Maana yake Kristo, sema amen. Lakini kuna wakati Mungu atakupa maombi ya kufanikisha kubariki, unabariki maisha yao. Lakini Mungu kuna saa anakupa maombi, tunaita maombi ya kufanya vita na miungu, kwa sababu kazi ya miungu ni kuharibu kusudi la Mungu juu ya uzao wako kwenye misingi yako. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa Mungu atakwambia kabisa, atakwambia kabisa kwamba misingi ya familia uliolewa inafanya vita na uzao wa kike kuzalia nyumbani, inafanya vita na uzao wa kiume kwa warefu, ni misingi. Sasa angalia, Mungu ataanza kukupa nguvu ya kuomba, kubomoa madhabahu za miungu zinazosukuma zinaa kwenye uzao wa kike, zinazosukuma ulevi kwenye uzao wa kiume, kwa sababu unaangalia uzao wa kiume, shemeji zako pamoja na mume wako wote ni wa kuonjaonja kila buri, wote ni wa kukaa kwenye viti virefu na kurudi usiku saa 6 saa 7, na wewe umezaa uzao wa kiume. Maanake Mungu anakuambia kuna miungu inayosukuma roho ya ulevi. Sema amen. Maanake kama hiyo miungu inasukuma roho ya ulevi, maanake ziko madhabahu za miungu, ziko sadaka za miungu. Sasa angalia, Mungu hatakupa kushindana na mume wako, atakupa kufanya vita na miungu. Sema amen. Kwa sababu iko miungu yoko, upende usipende, iko. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Yani kwenye hiyo familia piga huwa iko. Haleluya. Sijui kama nimeeleweka, sema haleluya. Katika Kristo, sema haleluya. Umeelewa mpaka hapo? Sasa Mungu atakupa mzigo, mzigo tena mkubwa, na kila mtu atajua, kwa sababu ukiingia kwenye maombi utasukuma miungu iachie uzao wako. Ni wewe tunamwambia Mungu, nasukuma miungu iachie uzao wako, nasukuma miungu iachie uchumi wa uzao. Ile unaposukuma miungu, maanake miungu isipande cha kwao ndani ya uzao wako. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna kitu naelewa mwanamke hapo, nasema haleluya. Kuna kitu naelewa mpaka hapo, kwa sababu upende usipende, hiyo vita ipo, ipo. Kwani ni vitu rahisi tu kujua, lakini nataka ujue ipo. Kwa kuna wakati Mungu anakupa. Kwani unaposema nakomboa uzao, unakomboa kutoka kwenye miungu. Hiyo vita ya miungu inaweza ikaamua juu ya mume atakayeolewa naye binti yako, au juu ya mke ambaye mume wa kijana wako ataoa. Sasa angalia, ili ujue kuna miungu, anasema unapoingia, kwa mfano unapoingia kwenye familia ya mume wako ulikoolewa, cha kwanza unafanya kitu gani? Kushughulika na ile miungu, kwa sababu ni nchi ambayo Mungu amekupa isiyo yako. Uliotoka ya baba yako na mama yako unaijua, na vitu vilivyoko unavijua, lakini nchi unayoingia, maanake familia uliolewa, mji ulioolewa, lazima ujue kuna madhabahu, lazima ujue kuna maagano, lazima ujue kuna miungu. Kwa cha kwanza Mungu anakupa neema kushughulika na miungu yote ya upande wa mume wako, kwa sababu ndio nchi ulioingia. Unavunja maagano yote yaliyoko kule juu ya uzao wako, unavunja madhabahu zote zitakazofanya vita juu ya uzao wako. Jipendekeze, lakini uwe kwenye misheni ya kiroho. Peleka kitenge kwa mama mkwe, lakini uko kwenye misheni ya kiroho. Peleka sukari kwa mama mkwe, lakini uko kwenye misheni ya kiroho. Unaambia Yesu, nawapa sukari, lakini nimekuja kupiga hizi madhabahu huku. Siku hiyo unatembelea, unachota udongo kisirisiri, unaondoka nao, unang'ang'ana nao kwenye madhabahu. Wao wanadhani ulienda kusalimia, kumbe Yesu alikwambia akachukue uzao, ufungue Uzao wako kupitia ardhi ya familia. Lakini wewe unaendaga tu na misikoko yako, hakuna unachoshughulika. Hata wakwe zako hawajui kama unajua kuomba. Kazi yako kufunga tu mtenge mrefu, umechuchumaa, wakujue mwana wa mwenyewe kama ndo mke mwema.com. Mke mwema.com ukiwa kwako, wakati mume wako ana kipato cha moto ndani. Nazungumza, sema amen. Misheni ya kiroho, sema misheni ya kiroho, sema tena misheni ya kiroho. Unahakikisha uzao wako hauwi mateka, kwa sababu kuna saa unaweza ukampenda mtu lakini kwao huko juu. Saa unapokujua kwao, anza kushughulika na mazingira yale. Haleluya katika Kristo, haleluya. Zekaria sura ya 12. Zekaria sura ya 12. Ukichoka niambie mtumishi, mimi nimechoka, tanyamaza. Hapa ndipo tulipopoteza mwanamke, hapa tumepoteza mwanamke hapa. Na mimi natamani apatikane mwanamke mmoja mwenye akili katika jina la Yesu. Hapa apatikane mwanamke mmoja tu ambaye akili zikimkaa sawa, familia imekombolewa katika jina la Yesu. Sema amen katika Kristo, sema amen. Angalia hiyo kumbukumbu hiyo, Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Angalia neno la Mungu linasema hivi. Zekaria sura ya 12. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 unasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanao wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadriamoni katika bonde la Megido. Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia kule Yerusalemu, Biblia inasema kila jamaa peke yao na wake zao peke yao. Sasa angalia kilichoachiliwa hapa ni roho ya maombolezo. Ndio maana anasema nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mzaliwa wake wa kwanza. Maanake kilichokuwa kinaachiliwa hapa ambacho nitaanza kuombea kwa kila mwanamke ni roho ya machozi katika kuomba, ni roho ya maombolezo. Yaani ukipiga magoti unalia na Mungu juu ya uzao wako, yaani hujui machozi yametoka wapi, ila unaona tu kifuani kumejaa machozi. Kwa sababu Mungu akitaka kukomboa uzao wako na miungu, anaachiliaga roho ya machozi, maombi ya machozi, maombi ambayo huwezi kutamka neno, lakini unaona tu machozi yanatoka, machozi yanatoka. Kwa nini unalia? Ni kwa sababu Mungu anajaribu kukwambia, mwanangu, niko tayari kusaidia, kubali nikusaidie, kwa sababu usipokubali nikusaidie kwenye uzao wako hutaona kitu, hutaona kitu. Ndio hiyo mtu akisema Mungu, ninatubu juu ya uzao wangu, ni machozi tu yanamtoka. Kwa nini? Roho ya maombolezo ikija ya kushughulika na miungu, ya kushughulika na miungu ya familia, hujui saa ngapi, masaa mangapi yamepita uko kwenye maombi, hujui dakika ngapi zimepita, hujui. Kuna saa unalala tu unashangaa usingizi umekata, unaingia kwenye maombi, unaposema amen, unaenda kulala, usingizi unakuja. Kwa sababu Mungu anapoanza kuachilia kitu cha namna hii, mafundisho ya namna hii kwa wanawake, manake ameona wanawake walioko ndani ya mji namna walivyopoteza uzao wao. Maana yake uzao ulioko ndani ya mji umekimbilia kwenye zinaa, umekataa elimu, umekataa kumcha Mungu. Sasa Mungu anarudi tena mjini. Anachorudi mjini ni kutafuta gani? Uzao umwelekee yeye, uzao usikatae elimu, uzao.
Uondolewe kwenye ulevi, uondolewe kwenye zinaa. Ndio maana Mungu amekanyaga mjini. Saa hii ukienda kila kona, Mungu yuko tauni saa hii, yuko tauni, anasubiri wanawake ambao watatembea barabarani wanaomba, wataenda kuombea shule, wataenda kuombea hospitali kule wanakojifungulia wamama, wataenda kuombea sekondari, kwa sababu kuna kitu Mungu anatafuta ndani ya mji huu. Kuna kitu Yesu anatafuta. Shetani alikiiba, wiki hii nakirudi kule sekondari wanakosoma watoto wetu, na kirudi shule ya msingi. Sema amen katika Kristo, sema amen. Watoto wetu wasimezwe na mji, watoto wetu watawaliwe na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Sema amen kabisa. Angalia sura ya 13 mstari wa kwanza. Sura ya 13. Tinga, sijamaliza, nimebakisha jambo moja, si tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Angalia, nimesema angalia sura ya 13 Zekaria, hapo hapo funua kama ulifunika. Sura ya 13, angalia mstari wa kwanza. Angalia mstari wa kwanza unasema hivi. Mstari wa kwanza unasema hivi, sura ya 13. Katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa kwa chemichemi, kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho ya uchafu watoke katika nchi. Sema amen. Sasa angalia, aliachilia mzigo wa maombi, lengo lake kuondoa roho ya dhambi, chemichemi ya dhambi, anakatilia mbali, lakini alichotangulia ni maombi. Hivi mwanamke ulioko huko, nisikilize, hii wiki katika ulimwengu wa roho wanaitaka wiki na nenda kwa usalama. Usije ukashangaa unaomba, unakuja kwenye semina hii, ukirudi nyumbani mume amekasirika, kwa sababu saa hii miungu inapigwa. Kama ilikuwa inasubiri mtoto wako afikishe miaka 20, miaka 18 imuharibu, haitamuharibu. Miaka 18 watapita salama, miaka 20 watapita salama, wataenda kwenye ndoa zao salama, wataenda kwenye kazi zao salama. Lakini ndio tunashughulika hapa. Sema Yesu nisaidie, miungu isichukue uzao wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie. Umeelewa mpaka hapo? Nasema umeelewa mpaka hapo? Mwanamke umeelewa mpaka hapo? Nasema hivi, mwambie Yesu, miungu haichukui uzao wangu, haichukui. Na unapomwambia namna hiyo, haichukui uzao wangu, nataka nikwambie uzao wako hautachukuliwa na miungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nataka nimalizie la mwisho, sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile miungu yote upande wa kwetu, upande wa mume wako, iachie uzao wako kwa jina la Yesu. Maroho machafu, achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako kwa jina la Yesu, achia uzao wako jioni ya leo, jioni ya leo, uzao wako na utenga na ile miungu ya zinaa, ya ulevi, ya umasikini, ya maisha mabaya. Uzao wangu Yesu ninakupa, Yesu ninakupa. Ubariki uzao wangu, ubariki uzao wangu, ubariki uzao wangu, ubariki uzao wangu. Uzao wangu wa kike na ubarikiwe, uzao wangu wa kiume na ubarikiwe, ndoa yangu na ibarikiwe, afya yangu ibarikiwe, uchumi wangu ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke. Yesu akukumbuke mwanamke. Wanaume mlioko huku ndani, Yesu awakumbuke. Yesu awakumbuke. Yesu awakumbuke. Akikubariki Mungu hakuna wa kukulaani.
Na mimi ninakubariki, asiweke wa kukulani na uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende tumalizie la mwisho kwa dakika 5, la mwisho dakika 5. Mwanamke mwenye agano na maombi ya kuondoa agano juu ya uzao wake. Safi. Mwanamke mwenye agano na maombi ya kuondoa agano juu ya uzao wake. Andika, mwanamke mwenye agano na maombi ya kuondoa agano juu ya uzao wake. Mwanamke mwenye agano, mwanamke mwenye agano na maombi ya kuondoa agano juu ya uzao wake. Ngoja nikwambie, ni mwanamke pekee anayeweza kuondoa maagano ya laana juu ya uzao wake. Mimi si ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Mchungaji Tinga ni mwanaume, Mchungaji Mariosi ni mwanaume. Sisi maombi yetu ni machache. Sema amen. Wewe nasema sisi wanaume maombi yetu ni wachache. Yaani hapa mimi ndo najitahidi, naomba na nyinyi muda mrefu najitahidi, lakini hata ukitukuta nyumbani maombi yetu ni machache. Si wafichi, maombi yetu sana nusu saa. Wanaume nenda makanisani, maombi ya wanaume ni machache, lakini maombi ya mwanamke ni mengi. Ukitaka kujifunza, jifunze Elikana na Ana. Nani alikuwa na maombi mengi? Ana alikuwa na maombi mengi, lakini Elikana alikuwa na maombi machache. Alipoingia ibada na kutoka, sasa kwani ibadani kule si tumesali, kwani niombe nini tena? Ndo issue zetu wanaume. Ukitukuta ndo maombi yetu kanisani, si tumeomba, maombi ya nini tena? Mama ndo anajiingia chumbani, anajifunga kitenge chake, anapiga magoti, anaomba. Useme naye huyu mwanaume, yaani nikimwambia tuombe hataki kuomba, na mimi siombi. Una hasira, unajifunika shuka. Kuna wanawake cha hasira humu ndani, una hasira, una hasira hata kuomba. Sema amen. Nimemwambia tusali hataki, na wewe una hasira, unaenda kulala. Yeye kama hataki, kwa maana maombi katika jina la Yesu. Kwani unajua wanaume ndo wanawahi kufa. Kapiga sensa mjini, ukiwakuta wajane 20, mgane ni wawili. Sasa kama mume wako ana miaka 20 ya kuishi mbele anakufa, anasubiri tu watoto wako wafike chuo, basi analala. Haleluya. Alafu unashindana naye kuomba, si utateseka? Jenga msuli. Nasema jenga msuli wa maombi katika jina la Yesu. Jenga msuli wa maombi. Huyo jamaa akizunguka huko mjini amechoka, akirudi nyumbani hawezi kuomba, kitandani mtakutana asubuhi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, kazi ya mwanamke ni kuondoa maagano. Sema kuondoa maagano. Sema tena kuondoa maagano. Kwa Mungu anaachilia roho ya maombi kwa uzito juu yenu. Ndio maana kila siku nimekuwa nikiwaombea, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya utumishi, kwa sababu hiyo roho ya maombi inakusaidia kuondoa kilichosimama juu ya uzao wako. Waebrania 12 namalizia hapo. Waebrania 12 namalizia hapo. Waebrania 12 namalizia hapo. Neno la Mungu linasema hivi. Waebrania 12 inasema hivi, inasema hivi. Waebrania 12 ule mstari wa 23 na wa 24 anasema hivi: mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za wote Wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Abeli, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Maanake unapoondoa maagano, unataka Yesu asimamishe agano. Sema amen. Kwa unamwambia Yesu, simamisha agano juu ya uzao wangu. Sema amen. Utasoma Waebrania 9 mstari wa 11 mpaka ule wa 20. Ngoja nisome mistari michache. Sema amen. Shambuliwa na nguvu za giza, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maagano yaliyofungwa kwenye tumbo la uzazi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hayo maagano yaliyosukumwa sahihi kwenye tumbo la uzazi, damu ya Yesu ipite kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hilo tumbo la uzazi. Kandorobosa karamayandorobosa, kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hilo tumbo la uzazi, hayo maroho yaliyoachiliwa, achia tumbo lake la uzazi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kandorobosa rikorobosaka, ita damu ya Yesu. Hata kama mtoto wako yuko sekondari sahi, yuko chuo, yuko shule ya msingi, madamu ni wa kike, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lake la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye akili zake, kwenye ufahamu wake. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yule mtoto wako natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi la huyu mama, tumbo la uzazi la huyu mama, tumbo la uzazi la huyu mama. Damu ya Yesu nene mema sai, sai ya Bwana, kandorobosa rikorobosa ndorobosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu inapita sai kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo lako mama. Nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo la uzazi. Nenda mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwenye tumbo lako la uzazi. Roho walioipanda Yesu anaing'oa roho walioipanda kwenye hili tumbo la uzazi. Damu ya Yesu, chukueni mtoto wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kandorobosaka kandorobosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wekeni mkono kwenye hilo tumbo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Huyu ni mtumishi wako, achia uzao wa tumbo lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tena mikono yako, sema Bwana Yesu, nasimama ili tumbo. Unaweza ukasimama sasa. Hebu tumsemeshe Mungu, kuna kitu kikubwa. Nisaidieni tu watumishi. Weka mkono kwenye tumbo la uzazi mpaka kule nje. Wekeni mkono kwenye tumbo la uzazi. Sema Bwana Yesu, ili tumbo umepitisha baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hujapitisha kwenye hili tumbo laana, laana, bali baraka, bali baraka. Yale maneno walioyatamka uzao wako ukiwa kwenye tumbo lako, naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Tumbo la uzazi liachiliwe sasa na hayo maagano na hayo maroho. Saye Bwana, naita damu ya Yesu. Chochote ambacho kimezaliwa kwenye tumbo lako kilitamkiwa maagano, maneno ya laana kilipokuwa tumboni kwako, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Hiyo laana, laana ya magonjwa, laana ya zinaa, laana ya ulevi, laana ya Uchawi, laana ya uganga, damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kwenye tumbo la uzazi kuondoa kila maagano, kila vita, kila roho. Naita damu ya Yesu mara saba, mara saba, mara saba. Ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako la uzazi. Yesu, naita damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi la huyo mama, kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wake wamekufa, walio hai hawatakufa, walio hai hawatakufa. Kandorobosaka kandorobosikirianda ramasandorobosaka katika uzao wake, roho ya umaskini na ikataa, roho ya umaskini na ikataa. Ramayandorobosa ramandorobosa ramandorobosa kidogo kandorobosa kandorobosa. Damu ya Yesu inapita kama moto mpaka kule nyuma, mpaka kule nje. Moto wa damu ya Yesu unaondoa hizo roho, huyo nyoka aliyemiliki hilo tumbo, kwa damu ya Yesu. Wachawi waliokamata hilo tumbo, waganga, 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 waganga mekamata hilo tumbo, achia tumbo lake, achia uzao wa tumbo lake, achia, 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 yorana, yorana, na iondoa sai, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui utapambana na moto wa damu ya Yesu ulioko kwenye madhabahu sai sai, kwa damu ya Yesu. Nendeni mbele nyinyi watu watatu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbele ya kuita damu ya Yesu, mbele ya kuita kandorobosa, kila vita iondoke, kila vita iondoke, kila vita iondoke. Inaondoka hiyo vita kwenye hiyo tumbo la uzazi, hiyo vita inaondoka, hiyo vita inaondoka. Saiye Bwana, saiye Bwana, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, nafsi ya huyo mama na uzao wake kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, sinyamaze, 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 sinyamaze. Damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo la uzazi. Toka, achia tumbo la uzazi, toka, achia tumbo la uzazi, achia, achia. Endelea kuita damu ya Yesu. Naona pepo linasema hatumwachii, tulikabidhiwa, hatumwachii, tulikabidhiwa. Nami ninatamka Yesu amemfuata, hata kama mlikabidhiwa, naomba toba kwa hayo makabidhiano yaliyofanyika, hayo makabidhiano yaliyofanyika, naomba toba sai, naomba toba sai. Sasa hamna uhalali, Yesu amemfuata, Yesu amemfuata kumkomboa. Hayo makabidhiano na yavunjike, na yavunjike, na yavunjike, na yavunjike, na kuamuru sasa, toka, achia maisha yake. Yanaachia, yanaachia, jipe moyo mkuu, yanaachia, hayana uhalali tena, yanaachia, yanaachia, hayana uhalali tena, hayana uhalali, hayana uhalali. Kandorobosa, kandaramasa, yanatoka, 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 yanatoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yanatoka.